Top golfer Dismas Indiza is optimistic of a good outing at this year's Kenya Open Golf Tournament. Indiza is hoping to Kenyan golfers will set up to challenge visiting counterparts as they seek this year's crown. Indiza also feels international tournaments will help in building Kenya's golfers. Robinson Okenye paid him a visit and files the following report.
Peter Livingstone remains the only Kenyan to have won the Kenya Open title since the inception of the tournament in 1967. Since his win in 1994, Kenya's hopes of walking away with the prestigious trophy at home have withered each passing year. The Challenge Tour is up to date, proving to be a dodgy affair to a majority of Kenyans. Dismas Indiza, a decorated and experienced Kenyan golfer, has for the longest time shouldered the hopes of the entire nation with no much success. Indiza will be taking part in the Kenya Open Challenge for a record 17th time and is confident his experience on the tour will aid in bearing fruits this year.
Nilikuwa nimesimama mzuri kwa shot zingine nikipiga nafikiri zinaenda zinakuwa mzuri, lakini baadaye unaona inaharibika. Sasa unashindwa hii game. Sasa hii nimejiandaa nikakuja nimekaa hapa karibu wiki moja nikifanya mazoezi hapa. Naona sitafanya mbaya, sitafanya mzuri, lakini tutajaribu Kenya wa Kenya tuone bila tutafanya mzuri.
The Mumias-based golfer believes Kenyan golfers play second fiddle due to lack of international exposure. He reckons that local competitions can hardly bridge the gap in quality.
Tukicheza kama KCB peke yake hatuwezi toka, hatuwezi kuwa kitu ati tunajua ati golf. Golf mpaka utoke nje na uende ucheze na wenye wanakuja kucheza Kenya Open. Na hao wanatafuta kadi ya kucheza PGA. Sasa hii ni challenge tu. Sasa akitoka ya challenge tu anaenda PGA. Sasa na akicheza hiyo unaona anakuwa strong. Sasa wewe ukicheza hii ya hapa uende Mombasa urudi hapa, hakuna golf unaweza kuwa unajua.
The long-hitting golfer, who is ranked 1,735 worldwide, is hoping of moving up to seniors, depending on this year's outcome at the Kenya Open, a move which could see him move up the rankings.
Next year mimi naenda kwa nini ile tuseme tour senior. Sasa niende kuona kama naweza ku make it. Nikimake it hiyo ndacheza hiyo senior tour na challenge tour. Alafu ndio nione kama naweza ruka juu kidogo.
The Kenya Open Golf Tournament is part of the European Tour and will take place from the 17th to the 20th of March this year. For over 2 decades, no Kenyan has ever won the Kenya Open tournament. So, is it going to be a case of the norm in this year's tournament, or are we finally going to see a Kenyan break the duck? Robinson Okenye, KTN Sports.